Ulishawahi kumfanyia nini mpenzi wako ili tu penzi linoge? Ulishafanya tukio gani ambalo dunia nzima linakushangaa? E bwana, nikukaribishe tu kwenye DAI channel MbavuYaKushoto. Leo nikufahamishe baadhi ya watu waliohatarisha maisha yao kwa sababu tofauti tofauti. Yes, wanajiita DMKT MbavuYaKushoto. Nikukumbushe tu kulike na kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video kila tunapo upload. Yes. Jengo maarufu la Empire State Building mjini New York City limekuwa likiwavutia watu wengi wanaopenda kufanya vituko vya hatari kwa miaka mingi, kabla ya Angela Nikolau na Ivan Vikas kupanda jengo hilo hivi karibuni. Watu wengine walikuwa tayari wameweka maisha yao rehani ili kufikia juu ya majengo maarufu zaidi duniani. Mmoja wao alikuwa ni Mfaransa Alain Robert, alijulikana kwa jina la utani French Spiderman, yani buibui wa Kifaransa. Mwaka 1994 alipanda Empire State Building akitumia mikono na miguu peke yake bila kamba wala vifaa vya usalama. Baada ya kufika juu alikamatwa na polisi. Robert ambaye alijulikana duniani kwa kupanda majengo mengi maarufu ikiwemo Willis Tower huko nchini Chicago na mnara wa Eiffel nchini Ufaransa. Ameweka rekodi ya kupanda majengo mengi zaidi kuliko mtu yeyote, pia kukamatwa mara nyingi kutokana na vitendo hivyo. Jiji la New York City pia liliwahi kushuhudia tukio jingine maarufu mwaka 1974 wakati msanii wa kutembea juu ya kamba Filippo Petti alipotembea juu ya kamba iliyounganisha minara miwili ya World Trade Center. Baada ya kumaliza tukio hilo la kushangaza, naye pia alikamatwa na polisi. Si kila mtu anayepanda Empire State Building alifanya hivyo kinyume cha sheria. Mwaka 2023 mwigizaji Jared Leto alikuwa ni mtu wa kwanza kuruhusiwa rasmi kupanda sehemu ya jengo hilo kwa kibali maalum. Alipanda kutoka ghorofa ya 86 hadi ya 104 kama sehemu ya kampeni ya kutangaza shughuli maalum pamoja na kaka yake. Tukio jingine la hivi karibuni Julai 2026, wakati wa Angela Nikolau na Ivan Vikas walipopanda hadi kileleni mwa mnara Empire State Building wenye urefu wa takribani futi 1454 kutoka ardhini. Utashangaa sana, baada ya kufika kileleni walitundika bendera yenye ujumbe wa amani na Ivan akimvisha Angela pete ya uchumba akiwa juu kabisa ya jengo hilo. Angela alikubali ombi hilo. Ama kweli penzi ni kitovu cha uzembe. Na Alikiba alishamaliza kuimba mapenzi ni vitendo, sio maneno maneno. Naambiwa haijaisha paka ishe. Baada ya kushuka, wawili hao walikamatwa na polisi na kushtakiwa kwa makosa mbalimbali, ikiwa na kuingia katika eneo bila ruhusa na kuhatarisha maisha yao. Kisa chao kimeongeza ukurasa mwingine katika historia ya watu walioamua kuhatarisha maisha yao kwa ajili ya kufanya jambo la kipekee juu ya majengo maarufu zaidi duniani. Mpaka kufikia hapo, mimi sina la ziada, nikutakia wakati mwema, tukutane kwenye simulizi zinazofuata. Wananiita DMKT, MbavuYaKushoto. Chao.